Lakini sasa katika nyonga hii nikashindwa kabisa kutembea. Nikaja hospitalini nikapimwa, nikaanzia Kamanga, sikupata nafuu. Nikaja Nyakahoja sikupata nafuu. Nyakahoja wakaniambia nenda nani hapo nani,
Hapo nani ndo?
kwa sababu jina limenipotea, basi nikaenda Mwananchi.
Mhm.
Nilipoenda Mwananchi nikafanywa x-ray, nikaambiwa nyonga yako imeharibika.
Mm.
Basi nikaambiwa nenda Bugando. Nikaenda Bugando, nilipoenda kufanywa x-ray na kwenyewe wakasema ngoja tujiridhishe. Wakanifanyia x-ray wakasema mama, nyonga yako imeharibika, haiwezi katibiwa kwa dawa yoyote. Naona.
Mm.
Sasa baadaye unafaa ufanyiwe operation. Ikawa hivi nilifanyiwa operation mwezi wa 5, hela kubwa nikawa sijapata. Ndugu zangu wakaanza kuchanga hela.
Mm.
Basi wakachanga mwezi wa 6, ikawa corona sikufanyiwa operation. Mwezi wa 7 hela ikakamilika na vipimo vifaa vikaja, nikafanyiwa operation.
Mhm.
Lakini baada ya pale, baada ya operation magoti yamegoma.
Mm. Mm.
Nikamwambia daktari, mbona sasa napata nafuu hapa lakini magoti mbona yanagoma?
Yanagoma kukunja, yanagoma kufanya.
Hili halikunjiki, halafu maumivu makali.
Haikunjiki. Mm. Mhm.
Wakati mwingine kama nimelala, yani unaona kabisa, yani mpaka uhangaike, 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 uhangaike.
Mm. Mm.
Yani unameza dawa za maumivu lakini unasikia tu kama kuna vitu, yani unahangaika, unahangaika, hata usingizi utagoma.
Mm.
Unaanza kuomba Mungu.
Mm.
Ukianza kuomba Mungu unapata unafuu, unalala.
Ukianza kuomba Mungu, ukianza kuomba Yesu.
Ukiomba Yesu,
Ehe.
ukiomba Yesu, ukianza kusema Yesu nisaidie, Yesu nitetee kwa hili, naomba Yesu.
Hehe. Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine mpaka naomba usingizi, Roho Mtakatifu naomba usingizi ili niweze kulala.
Mm.
Nikiomba Roho Mtakatifu mwaminifu kwa kweli ninalala.
Kwa hiyo ilianzaje?
Ilianza tu kuuma.
Yenyewe tu.
Ndio sasa daktari ameniambia sasa upate nafuu hapa, tufanyie na operation ya goti.
Mm.
Sasa mpaka naogopa kabisa, naogopa. Nasema Mungu wangu, nimehangaika na operation ya nyonga yenyewe haijapata nafuu. Alafu na operation ya
Kwa hiyo ulipigwa na operation ya nyonga. Ulifanya.
nimeshafanywa operation ya nyonga.
Mm.
Wakanipima tena x-ray kwenye kifua, tena nina pressure inapanda mpaka 2000, mpaka inaonyesha alama nyekundu. Walipoenda kunipima,
Pressure 2000?
wakanipima kabisa, yani operation inapaki inaweka nani, kipimo cha pressure kinaweka alama nyekundu, yani mwisho.
Pressure nyekundu. Maana yake imefika mwisho.
Yani sasa mpaka wanashindwa wafanyeje.
Mm. Mm.
Lakini waliponifanyia x-ray wakasema tena moyo umevimba. Wakaniambia mapafu yana maji. Kabla sijafanywa operation.
Sasa magonjwa mangapi mama?
Kabla sijafanywa operation wakaniambia mapafu yana maji.
Mm.
Wakanipa dawa ya kukausha.
Mm.
Lakini nina matatizo pastor, nina matatizo na mimi naomba msaada. Ilikuwa mwezi wa 5, nyumbani nina biashara. Biashara kabisa yangu ilikuwa ni kubwa. Nilikuwa nikipika maandazi mifuko miwili, ukipika asubuhi saa 2, saa 11 imeisha isha.
Kwa sasa hivi uuzi chochote.
Siuzi.
Mm.
Kama ni siku ya sikukuu unapika maandazi hata mifuko 11, lakini inakuja kufika saa 5 yameshaisha mpaka unajificha.
Mm.
Lakini sasa nikishika hela, sijui hela inaenda wapi, kwa sababu leo ni siku ya kurejesha, hamna hela.
Mm. Mm.
Mpaka nikaamua kuzima simu, nifanyeje? Nilipowasha simu kuna kijana wangu, kijana mdogo akasema, mama, wanasema waende kwa viongozi sasa. Nikasema Mungu wangu, mimi nitaishije, nitafanyaje? Sasa hivi hata biashara
Subiri kwanza. Wewe unawaza madeni, unawaza kupona.
naweza kupona baba, naweza kufunguliwa.
Haya, njoo.
Nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya uzima, pokea nguvu ya uzima. Mapafu yako yanakauka maji, yanakauka maji. Presha inatoweka kwako, inatoweka kwako, maumivu yanatoweka kwako. Ndio, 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 ndio. Nyonga yako inaachia, inaachia, na unapokea nguvu. Pokea nguvu kwenye magoti, pokea nguvu kwenye magoti. Nguvu ya Yesu inaingia wakati huu. Pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Ninaona nguvu ya Yesu inakutikisa kama radi, kama radi inayoshuka, inayoshuka mkono wa mguu wako wa kushoto. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Unaona hiyo nguvu? Unaona hiyo nguvu?
Ndio, ndio.
Funguka, funguka, funguka.
Ndio, ndio.
Tembea vizuri, tembea vizuri, tembea vizuri, tembea vizuri.
Yes.
Tembea vizuri. Simama utembee, simama utembee kwa jina la Yesu. Simama utembee kwa jina la Yesu. Simama tembea kwa jina la Yesu. Simama tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Yes.
Tembea, Yesu amekuponya.
Yes. Yes.
Tembea, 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 tembea.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu.
Piga legele, piga. Ni maajabu.
Tembea, tembea, tembea.
Ndio.
Ninaona nyonga yake imeachia. Naona hata hapa alikuwa anashikiliwa, lakini sasa hashikiliwi tena.